Niambie ambacho umeweza kukiona.
Tulikuwa pale traffic light, maeneo ya traffic light, na lakini mimi niko usawa wa Stanbic, tayari nishafika Stanbic na getini. Ghafla zikapigwa risasi pale kwenye taa. Sasa risasi kwenye taa, bahati nzuri hatukuwa na shoku sana, kwa sababu wale ni matrafiki na wale askari wanaokamata kamata pikipiki mara nyingi wako pale. Mara nyingi wako pale. Kwa hiyo sisi hatukuwa na shaka sana kwamba bwana ni askari tu wako kazini. Sasa baadaye tunaanza kumuona jamaa anapiga risasi juu peke yake. Anapiga risasi juu tu. Trafiki pale akasema bwana wenzangu wamefariki. Sasa baada ya jamaa sasa anazidi kuja huko. Sasa sisi ambao tulikuwa pale karibu na Stanbic tukajua labda benki ile imefanya nini? Imevamiwa. Askari wa kwenye benki pale wako shwari tu, wanaimarisha ulinzi.
Habari jamani, samahani.
Hakuna tatizo lolote lile.
Nenda.
Askari wa benki pale wametulia tu, wanaendelea kufanya kazi zao vizuri.
Pasta pale pale.
Hakuna ujambazi, hakuna nini. Baada ya hapo zinazidi tena kupigwa. Sasa wale askari wa benki nao wakaamua wafanye nini? Wafuatilie nao, wakaanza kupiga pale pale. Lakini hawakufua dafu. Walipokuja wazee wa kazi hawa, ndio wamemaliza kazi hawa. Ndio ikabidi piga nikupige kwanza, wakaanza kulizunguka ile eneo. Jamaa anatamba hapa tu. Nusu saa nzima anatamba hapa tu.
Na amejeruhi watu wangapi?
Hamna aliyejeruhiwa, nimekwambia kuna mmoja yuko pale ndo alimpigia kiuno, unafikiri yuko pale. Lakini hakuwa yule raia.
Ni askari au?
Kabisa askari wawili ndo wako pale.
Alivyokuja kufika kwenye ili banda la askari upande wa ubalozi wa Ufaransa, ndio ikabidi aingie pale ndani ya kibanda kile. Basi namsifu sana, kuna askari mmoja nafikiri kwamba alikuwa hapa Stanbic Benki hapo, ajitahidi kunyata, akaja akafika karibu na yeye. Kwa hiyo ikawa kwamba yeye ndo anamshambulia. Kwa hiyo wakawa wanashambuliana kama inakavyokuwaga kwenye video vile, ndo wakawa wanashambuliana. Lakini hata hivyo unaona kwamba kwa yule askari akawa ameishiwa na risasi, yeye ikabidi arudi. Na kuna askari mmoja ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi ambaye amejeruhiwa na amepelekwa hospitalini. Yule kwa kweli ndio kupewa pongezi sana, ndio amefanya kazi kubwa sana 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 sana, japokuwa kwamba tunasema kwamba wameshirikiana wote pamoja. Yule alijitolea mwanga akaenda kwa kunyata moja kwa moja, akawa amefika upande ule kwenye kibanda. Kwa hiyo akawa ni karibu naye sana, kwa hiyo kwamba ana ile tu kutoa bastola anarusha, na huyo mwingine anatoa bastola anarusha. Matokeo yule askari akawa amejeruhiwa mikononi na ikabidi kwamba ashindwe kuendelea na mpambano, akawa amekaa chini tu kwenye geti lile.
Jambazi jambazi, na mimi nikarudi ndani. Kweli nikamwona anatembea kwa upande wa pili wa barabara anaelekea hapo ubalozi wa Ufaransa. Alipofika kwenye kibanda ana silaha mbili, moja inaning'inia, nyingine ameshikilia na mkono mmoja. Alipofika pale kwenye kibanda akaingia kwenye kibanda. Kwa hiyo akawa analala kwenye kibanda, alafu anaamka anapiga risasi kuelekea Selander Bridge na kuelekea huko.
Okay. Huyo jambazi alikuwa peke yake?
Nilimuona ni peke yake, labda kama kuna wengine sikuwaona, lakini mimi nilimshuhudia wakati niko hapo ni mmoja.
Hilo shuka lilikuwa la nini?
Ili shuka nilikuwa nalo kwenye begi langu la laptop. Sasa baada ya kuona halengi, analenga askari tu, sio raia, nikampa askari moja huu mzula, akajifunga ndio akavuka kwenda kwa jambazi.
Na huyo askari alifanikiwa
Baada ya kwenda ndio akafanikiwa sasa, kwa sababu alipigiwa mabomu, baadaye akatoka kwenye kibanda akaomba po. Alipoomba po ndio wakamshuti.